Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Ibada zetu ni siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7 za mchana, na hata pia tuna ibada ya katikati ya juma kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Mungu awabariki mnapojiunga. Leo hii ninataka kuzungumzia juu ya kuinuliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu ambapo ulimwengu mzima uko na hofu, uko na majuto, watu hawajui wataendelea upande gani. Ulimwengu umejaa na hofu ya coronavirus, na kila mtu anajaribu kila njia ya kujikinga, na kila mtu anajaribu kutafuta ukweli wa hii maneno na mahali watakimbilia. Leo niko na ujumbe ambao ni wa kukupea tumaini mpendwa, popote ulipo, ili uweze kuelewa mambo kadhaa yanayohusiana na habari hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 21 verse 4 to 9. Numbers chapter number 21 verse 4 to 9. Nitasoma kwa haraka. And they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to compass the land of Edom. And the soul of the people was so much discouraged because of the way. And the people spoke against God and against Moses, "Wherefore have you brought us out of Egypt to die in the wilderness? For there is no bread, neither is there any water, and our soul loatheth this light bread. And the Lord sent fiery serpents among the people, and they bit the people, and much people of Israel died. Therefore the people came to Moses and said, "We have sinned, we have spoken against the Lord and against thee. Pray unto the Lord that he may take away the serpents from us." And Moses prayed for the people. And the Lord said unto Moses, "Make thee a fiery serpent, and set it upon a pole, and it shall come to pass that everyone that is bitten, when he looketh upon it, shall live. And Moses made a serpent of brass, and put it upon a pole, and came to pass that if a serpent had bitten any man, when he beheld the serpent of brass, he lived. Maandiko yanatuelezea juu ya safari ya wana wa Israeli, na neno linasema, na walipofika mlima Hor, neno la Mungu linasema wakakaa pale Edomu. Na walipokaa pale, Biblia inasema hao watu wakaanza kunung'unika. Wakaanza kunung'unika na kumuuliza Musa, mbona ulitutoa Misri kuja kutuua katika jangwani? Mbona ulifanya haya? Na katika kati hiyo walimghadhabisha Mungu, na Mungu akakasirika na wana wa Israeli. Kama jinsi ilivyo, ukweli ni kwamba ingawa tunauliza kwa nini korona na kwa nini, unaweza kuona ukweli ya kwamba watu wameasi Mungu, watu hawaogopi Mungu tena, watu wanafanya vile wanavyotaka. Neno la Mungu linatuambia wakati ule walipofanya haya yote, Mungu akaachilia ghadhabu yake juu ya wana wa Israeli. Na alipoachilia ghadhabu, wakaanza kuumwa na wale na nge, na walipokuwa wanaumwa wakaanza kufa. Yeyote aliyeumwa alikufa. Wakarudi kwa Musa, wakamwambia Musa, leo hii tumejua ya kwamba ukweli tumekosa, tumekosea Mungu aliye hai na tumekukosea na wewe Musa, basi tunaomba uturehemu. Wapendwa, hatua ya kwanza ya kupata uponyaji ni watu warudi kwa Mungu, watu waje kwa Mungu, watu wamwambie Mungu, tumekosa, tumekukosea.
Bwana, tunakuja kwako kwa sababu ukweli ni kwamba tumemwasi Mungu, tumeishi kunung'unika kwa Mungu, hatuna nafasi ya kushukuru Mungu. Tumeona Mungu kama hawezi, watu wamemchezea Mungu hadi imefika mahali ambapo sasa watu hawaoni Mungu kama ni kitu. Wanafanya dhambi vile wanataka, wanaishi vile wanataka, wanatenda vile wanataka. Huwezi kuelewa tofauti ya ulimwengu na kanisa hata. Na neno la Mungu leo ninataka kukuambia ni ukweli, ni kana Mungu hasira yake imeanguka juu ya ulimwengu huu. Na ukiangalia saa hii kilio cha wengi ni kwa Mungu, maana hata superpowers wameshindwa. Bwana asifiwe sana. Leo ninakuambia hivi mwenzangu, ya kwamba Mungu leo anatuambia kwamba kuna jibu. Biblia inasema katika kitabu cha Marko Mtakatifu 10:27 ya kwamba ile isiyowezekana na mwanadamu inawezekana kwa Mungu. Hakuna jambo limemshinda Mungu. Hata nasi leo tuwe na tumaini ya kwamba Bwana anayaweza yote katika jina la Yesu. Na njia ya kwanza wapendwa, ni lazima zote tumrudie Mungu. Biblia inatueleza wazi, wana wa Israeli walienda kwa Musa, wakamwambia Musa, tunajua tumekosa mbele yako na tumemkosea Mungu. Wapendwa, kama taifa na kama kanisa na katika ulimwengu, lazima turudi kwa Mungu katika njia ya kutubu na kuomba Mungu atusamehe makosa yetu, naye Mungu ataponya taifa na ataponya ulimwengu. Biblia inatueleza Musa alipoenda pale na kuanza kuomba kwa niaba ya wale watu, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba ambaye utamuinua juu, na yeyote atakayeumwa na kutazamia yule nyoka, Biblia inasema atapata kupona. Na neno limetuambia wote walioumwa walipomwangalia yule nyoka, inasema kwamba wote walipata kupona. Bwana asifiwe sana. Leo hii wapendwa, Yesu ameinuliwa juu. Yesu ameinuliwa juu, na yeyote atakayemwangalia atapata kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone mambo matatu. Jambo la kwanza, hawa watu baada ya kuumwa na ile nyoka, sumu ilikuwa ndani yao, haingeponywa na jambo lingine lolote isipokuwa by divine intervention. Bwana asifiwe sana. Yaani walipoumwa, hata kama wangekula mwarobaini, hata kama wangechamsha mgwanogo, hiyo yote haingewasaidia. Kile kilihitajika ni divine intervention, ni mkono wa Mungu. Wapendwa, hata saa hii, hali hii ya korona ambayo tunapitia, kile tunahitaji ni divine intervention, ni Mungu aingilie kati ya habari hii. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jambo la pili, nyoka hawa walitumwa na Mungu kwa sababu ya dhambi ya wana wa Israeli. Wapendwa, wakati tunaishi kunung'unika, wakati tunaishi kwa dhambi, tujue tutakutana na ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia, na jambo la tatu ni kwamba ili tupate kupona ni lazima, na ili tuondolewe ile laana, ni lazima ingeondolewa tu kwa njia moja. Bwana asifiwe sana, kwa kupitia laana ingine. Ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo alifanyika laana ili sisi tusilaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine katika kitabu cha Jona, tunaona ya kwamba Jona, Mungu alimtuma kwenda Nineve, na Jona akaamua na yeye kwenda Tarshishi. Baada ya Jona kuamua kwenda Tarshishi, bahari ikachafuka, kukawa hakuna amani.
Watu waliona wataangamia. Watu walikuwa wanatafuta suluhu. Biblia inasema walikuwa wanachota maji kwa meli wakimwaga nje. Na Biblia inatueleza Jona akashuka akaenda kule chini, akaenda kulala. Captain wa meli akaenda kumkuta, akamuuliza, wewe unalala kwa nini na wengine wanaangamia? Ndivyo hivyo Biblia inatueleza ya kwamba walipomwamsha Jona na walipoangalia hii shida yote, wakaona hii shida ni Jona analeta. Walipoenda kwake, Jona aliwaambia hivi ya kwamba ili habari hii na muwe na amani, nyinyi munichukue, muniinue juu, murudi munirushe chini katika bahari, na nyinyi mtakuwa na amani. Na hao watu kwa sababu walikuwa ni watu, hawakutaka kumrusha, lakini mambo ilipozidi, waliamua kumchukua Jona, wakamuinua juu, wakamrusha chini. Siku tatu alikaa ndani ya tumbo la samaki, na siku hiyo, baada ya hiyo siku tatu, akajikuta Nineve. Bwana asifiwe sana. Bahari ikatulia. Jona ni mfano wa Yesu. Tunapojikuta katika crisis yoyote, hakuna wakati tutatoka kwa hiyo crisis tusipomuinua Yesu. Imefika wakati ambapo tunastahili kumuinua Yesu na Yesu pekee kwa ile mambo tunapitia. Tujue ya kwamba jambo la kwanza, Yesu akiinuliwa tutapata suluhisho. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 2, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana na uchi tena. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo alikuja kutuvika uchi wetu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hatutaonekana uchi wetu tena. Wagalatia 3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwawe juu ya mti. Bwana asifiwe sana. Nataka uone mfano huu ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa humu duniani, Biblia tunaelewa ya kwamba wakamuua, akarudi akawekwa msalabani pamoja na wezi. Bwana asifiwe sana. Akauawa pale msalabani. Yesu akalia akasema yote yameisha. Bwana asifiwe sana. Kupitia kwa njia ya msalaba sisi tumepatikana. Wapendwa, njia ya msalaba ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa ni njia ya aibu, ilikuwa ni laana. Bwana asifiwe sana. Na ndio Biblia inasema yeye Yesu alitukomboa kutokana na laana ya torati. Bwana asifiwe sana. Akaangikwa msalabani. Wapendwa, msalaba ndio pekee, njia ya pekee ya kukuomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akafanyika laana, akaangikwa pale msalabani pamoja na wezi. Ilikuwa ni mahali ya aibu, akachukua aibu yetu ili sisi tuweze kupona. Wapendwa, ulimwengu wakati huu hauhitaji jambo lingine, unahitaji kumuinua tu Yesu, na habari ya korona itakuwa imetuondokea katika jina la Yesu. Katika Isaiah 45 verse 22 inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Bwana asifiwe sana. Leo hii Mungu anasema tusiangalie wanasayansi, tusiangalie waganga, tumwangalie yeye tu Yesu, yeye aliye Mungu.
Tukimwangalia yeye Mungu, Biblia inasema na sisi tutaokolewa. Wapendwa, turudie Mungu. Hakuna njia ingine, turudie Mungu. Angalia njia yako, angalia ni kitu gani ambayo imefanya ukuwe mbali na Mungu, umrudie Mungu. Tukimrudia Mungu siku ya leo, ninakuhakikishia ya kwamba sisi zote tutakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Sisi zote tutakuwa salama, na ni ombi langu siku ya leo ya kwamba Mungu ataweza kukulinda wewe, kulinda jamii yako, kulinda taifa letu kutokana na janga hili la korona. Na sisi zote tuwe na tumaini, wapendwa, ya kwamba Mungu anaweza, tukimbilie kwake. Wana wa Israeli walipogundua shida ilikuwa ni juu yao, walimrudia Mungu, wakamuinua Yesu. Siku hii Yesu ameinuliwa, amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Yesu ananiombea, Yesu anakuombea, na sisi zote tutakuwa salama. Ninaomba hii iwe ni wikendi njema. Jumapili hii ukiwa nyumbani, unaposikia ujumbe huu, wacha ujumbe huu uwe msaada kwako. Amen. Labda uko pale unasikia ujumbe huu na haujaokoka. Wapendwa, hakuna njia ingine isipokuwa hii njia ambayo Yesu Kristo alituonyesha. Alichukua dhambi zetu akaziagika msalabani. Wote wanamwamini Yesu sasa wamefanyika kuwa wanawake. Na hata wewe unaweza kufanyika kwa kufanya jambo moja tu rahisi. Amini kwa moyo wako, kiri na kinywa chako, na utakuwa umeokoka. Hiyo ndiyo wokovu. Kwa hivyo kama uko pale na unasikia unataka kuokoka, wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Ninaomba Mfalme kwa ajili ya huyu mmoja ambaye amepeana maisha yake kwako. Bwana, upate kumwokoa, umfanye Mungu awe wako. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen.